Hapa odi. Oh, vipi? Mzima, poa mzima.
Safi mambo. Yaani Iqram, mi kiukweli hii situation inaniumiza sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani Banjela mimi amenipiga tukio tuseme, yaani kanipiga bonge moja la tukio.
Mm.
Mimi alinidanganya kwamba anaenda Iringa, afu ilikuwa hata nauli mimi nikatoa hela yangu mfukoni nikakata tiketi. Imagine mpaka tiketi mimi kaniletea, amesema kwamba anaenda Iringa.
Mm.
Na kesho yake kweli kaondoka, nimepanga nguo mwenyewe, nimempangia.
Mm.
Lakini
Sasa nahitaji kujua kitu moja, kwa sababu situation ushaniambia kabisa. Wewe ulichokuwa unakihitaji tufanye kitu gani au tufanyeje, yani lengo lako kubwa ni lipi?
unajua, ngoja nikwambie, mimi rafiki yake ndo amenichana, yani kaniambia ukweli kwamba Banjela yeye hayupo Iringa, ila yuko Tabata.
Mm. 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 Okay.
Rafiki yake kabisa, ila siwezi kumtaja.
Eh? Eh.
Sasa kiukweli
Mm.
Iqram, mimi nilikuwa tu nahitaji, maana mimi ameniblock.
Mm.
Sasa nilikuwa nahitaji labda ungempigia simu alafu mwambie tu arudi nyumbani.
Mm. Yes.
Mwambie tu arudi nyumbani. Mimi nimeshamsamehe kiukweli.
E bwana, leo nimekuletea laptop ya kisasa zaidi ambazo zimeshuka sasa Tanzania. Hizi ni HP kali kabisa, inaitwa EliteBook X2. Cha kwanza unaweza ukaichomoa ukaitumia kama tablet. Cha pili, ofa zake nimeziweka mwishoni mwa hii tangazo, kwa hiyo angalia hii video mpaka mwisho. Cha tatu, ina stand yake kwa nyuma, stand ambayo unaweza ukaiweka laptop yako ukaitumia vizuri katika mazingira. Pia cha nne, ina processor ya Core i5, ina RAM ya 8, pia storage yake ni 256, speed yake 2.7 ambayo inaweza kuwezesha kutumia katika mechanism zote za graphics. Pia ni touch screen na backlight keyboard, na betri yake inakaa zaidi ya masaa 3 mpaka 5. Hii laptop ni nzuri sana, pia ina offer kabambe kama sleeve bag utapatia wireless mouse na flash 32 GB. Ila pia sambamba na hivyo vyote ina posti za muhimu kama USB na posti zingine zote. Tunapatikana Ubungo Kibo, kituo cha Mwendokasi. Tupigie simu 0762 30 59 91. Pia hii laptop ni nzuri sana jamani, laptop nzuri sana, ni ya kisasa, keyboard yake nzuri, muonekano ni mzuri. Kwa Dar es Salaam ni free delivery, tunatoa huduma ya free delivery Dar es Salaam. Kwa mkoani utalipia mzigo ukishakufikia ndugu zangu. Karibuni sana sana Chando Laptop.
Mimi roho inaniuma.
Basi basi. Basi. Pole basi. Sasa cha kufanya hivi, nipe namba yake ya simu. Wewe andika namba yake ya simu tumpigie.
Imagine mimi na mtoto mdogo kaniacha.
Mm.
Anaenda kuenjoy, anaenda kuspend Tabata, yaani yuko Tabata na mwanamke.
Okay, poa, hamna shida, basi tumpigie. Inakuwaje bro?
Fresh, mambo vipi?
Kama kaa bro.
Ya, safi kabisa.
Sawa. Sasa bro, naongea na Iqram hapa.
Ndio.
Nipo kipande cha Mbagala sasa hivi hapa.
Niambie.
Nimekutana na mpenzi wako sasa, mama anaitwa Mama Angela.
Aha.
Ehe. Uko wapi bosi wangu?
Mimi mwanangu nipo hapa wapi? Nipo Tabata hapa.
Tabata eh?
Ah.
Okay, sasa lengo lako kubwa alinielezea situation ambayo inawakabili wewe na yeye.
Unasema uko na Angela?
Niko Mama Angela hapa.
Mimi nipo Iringa mwanangu, nipo Iringa hapa.
Mbwa wewe, mbwa wewe, uko Iringa kitu gani? Si uko Tabata umesema? Si umesema uko Tabata na kila siku nikikuuliza unasema kwamba uko Iringa, uko Iringa. Ulikuwa unakataa nini sasa?
Tulia, tulia, tulia.
Ulikuwa unakataa nini chazi mbwa wewe?
Ah, mimi sitaki kelele bwana wewe. Unaniuzi, toka pepo mchafu.
Sasa sikia mshikaji wangu.
Aha.
Ilikuwa lengo moja kwamba it means kwamba kuyasolve yeye kashakusamehe bana. Usiwe hivyo bwana, usiwe muongo kiasi hicho.
Ah, sasa kwa nini mwanangu tulie na wewe? Kwa nini mwanangu unanipigia huko na mama Angela? Afu mimi ashanitukana sana mtandaoni.
Hapana, lengo la situation ni kuyasolve, ndio maana nikaja hapa dukani kwake, alinipigia simu niweze kuyasolve.
Sikia, sikia sasa, tulia.
Mm.
Sikia mwanangu, kama kesho mwanangu asikudanganye wewe, mimi simtaki kwa sababu huko niliko mwanangu niko vizuri, naelewa.
Wewe unasikia unachokiongea?
Piga simu tena.
Unajisikia unachokiongea mwanaume, unafurahia kulelewa.
Tulia.